Mzaramo wa Simba au unaweza kumuita mzee wa Kisamvu. Eh bana, pressure ilikuwa ni kwa kiasi gani au kwa kiwango gani wakati unaona dakika zinayoyoma afu Simba bila Singida moja?
Mpira dakika 90, kabla ya 90 kuisha, mtu aliyokuwa bora usimdharau, atakuadhibu. Imetokea tumekwenda tumewaadhibu na tulikuwa tunajua tu tukienda kwenye penati Ali Salim, Tanzania wani kwa penati hakuna anayomfikia, atafanya makubwa. Wote tulikuwa tunajua. Al-Qaida Abasi alikuwa ananiambia hao wakifika penati hawatoki, lakini na mimi najua. Unajua tulianza naye, hii imekuwa kama birthday kwa sababu tulianza naye Tanga. Tanga tulimuondoa kwenye penati, lakini tumekuja tumemmalizia hapa kwenye penati. Achilia ile ya katikati ya Vivinyura Magwiti waliosema anatoka mstari sijui nini. Sasa na leo tunawauliza waje wakajitathmini waseme, je, alitoka mstari? Ubora wa goalkeeper umeamua kwenye penati. Ukifika na Simba Ali Salim kwenye penati 5, 4 lazima akamate au 3. Okay, kama utashindwa utatoa nje, lakini ukipeleka ndani ya goli, umelenga goli, basi 3 atakufichia au 4. Ule ndio ubora wa, ndio maana tukamwita Tanzania 1 kwenye penati. Tanzania hii hakuna yoyote anayemweza Ali Salim kwa kudaka penati. We unajua na wengine wote wanajua kwa aliyoyaonyesha. Hayo mengine yatakuwa lawama lawama.
Mzaramo, unakizungumziaje kiwango cha Simba kwenye mashindano haya ya Mapinduzi?
Simba kiwango ni kikubwa, lakini mechi ya kipindi cha kwanza tulikuwa hatuko bora, tulipotea kabisa. Lakini kwenye kupotea kwake, kama unakuwa na wachezaji wawili wanafanya mzaa kwenye kitu cha kweli, kiukweli una Kennedy Wilson Juma alikuwa hayuko vizuri kabisa, alikuwa na makosa ya mara kwa mara, alikuwa akikaa makosa ya kujirudia kujirudia, wote tulitamani atolewe. Lakini kocha Benchika alivyoingia akampa sumu Hussein Kazi, kamwambia bwana, hebu nenda kanifanyie kazi. Umeona yule striker wao, mipira mitatu tu ya mwanzo Hussein Kazi anakwenda anampokonya, akitaka kukimbia naye anaichukua, inaondoka mbele, akija anatandika reli anauchukua mbele, anaondoka. Kocha wao akasema hapana, wewe ushavunja ungo, hebu njoo huku nje. Basi akaingiza mchezaji mwingine. Ile kazi ya Hussein Kazi. Lakini Hussein Kazi ilikuwa wakati anawaamrisha wachezaji wenzake, kaka zake, anawaambia twendeni tuchangamke, anakwenda na yeye mpaka juu kwenda kushambulia. Ile ndio tunahitaji kila mchezaji wa Simba awe kama vile Sumu aliyoifanya, aliyopambana ni kubwa. Wakati wake sasa wa yule aliyokuwa kazubaa, tunamsifia mechi zote ndogo, mechi kubwa na matajiri anafanya mzaa, basi ina maana ni wakati wake sasa wa kumpa nafasi Hussein Kazi, na yeye aliangalie benchi lake aendelee naye. Hussein Kazi kwa anayofanya haya, kocha yoyote aliyokuwa timamu ataanza na yule. Wewe unaokuwa unachagua mechi kucheza, bora utusubiri, kwa sababu unatugharimu, kwa sababu imekuja makosa makosa, mwisho wa siku ukatoa makosa ya kutuliza wana Simba. Tumekaa tunajiinamia. Yule ndo Kennedy tuliokuwa tunamwita ukuta wa ngome kongwe, mechi zote anapambana, anahangaika, leo anacheza na hawa matajiri anafanya haya. Ni makosa kila mchezaji.
Mzaramo, fainali ulingoni upo na Mlandege, mabingwa watetezi wa taji la Mapinduzi Cup ambao alichukua mwaka uliopita. Unazungumziaje mechi ya fainali?
Refa akiwa fair dakika 45 nimeimaliza mechi. Mechi ulioiona hii tofauti na itakuwa hiyo. Hii umeiona baada ya kurudi kwa kocha walivyokuja kipindi cha pili, wachezaji, kila mchezaji alikuwa bora. Tulikata uwanja katikati, tukawa tunawapushi wao tu muda wote. Ndio maana wakafikia hatua wakati mwingine wanadondoka kama wagonjwa wa kifafa. Na ile ilikuwa pressure, pumzi ya moto inataka kuwaelemea. Umeona nguzo zimegongwa gongwa nyingi kana kwamba mwamba utavunjika, lakini tumepata penalty za wazi, refa katafuna. Tukawa tunajua haya matatizo ya marefa bado yanaendelea, lakini kama refa atakuwa bora, mimi yule namaliza dakika 45 za kwanza tu nimemaliza mechi.
E bana, ndugu zenu saizi walikuwa wanatazama kwenye TV na pengine walikuwa wanatamani mechi ingemalizika kama ilivyokuwa dakika ya 10 tu, lakini mambo yakawa tofauti. Pengine saizi mngekuwa mnapokea simu za kuagizwa ubuyu.
Bana we, nakwambia watili wandu mlungu pakatali.
Maana yake nini?
Watili wandu mlungu pakatali. Ogopa binadamu, Mungu yuko mbali. Dua za watu mbaya sana. Walikuwa wanaombea, lakini Mungu sio Asumani. Akasema hebu nendeni bwana, hii timu bora itakwenda. Na tulivyoona tu tunakwenda kwenye penalti tukajua mechi imekwisha. Basi tumeimaliza mwisho wa siku alhamdulillah, bado tunaendelea kukaa Zanzibar na kusherehekea Mapinduzi.
Kizimkazi kwa mama vipi utaenda?
Nakosaje sasa na wakati mimi ndo familia yake na hapa ipo. Au wewe hujui kwamba hapa ipo? Hebu shika mkono, si umeiona? Sasa unafanya mchezo nini? Na hapa ipo wa mama, ndo familia yetu, si ya mama Kizimkazi. Anayoyafanya makubwa lazima umsapoti. Hakuna mtu asomsapoti mama. Ukiona hivyo huyo anataka uongozi. Lakini mtu ambaye mwananchi wa kawaida, yale anayofanya mama Kizimkazi lazima utamsapoti.
Na leo katoa milioni 500 kwa ajili ya timu za taifa.
Haya, unaona ana baya. Sasa hivi si unaona timu zetu za taifa zinaondoka, zinakwenda tu, zinakweza.
Wanaume AFCON, wanawake AFCON.
Ndo nakwambia zinakwenda, lakini ukiona Simba Yanga wakienda hatua fulani anaweka mzigo.
Simba, Yanga zote ziko kwenye
Sasa ukipata rais kama huyu ana support michezo kutangaza nchi yetu, huwa sikumpata mwingine, lakini ile kazi iendelee. Kazi iendelee vipi? Baada ya marehemu Magufuli kufariki, miradi mingi ilikuwa mikubwa, tukasema huyu mama atashindwa, lakini umeona inaendelea na mingine inafumuka mipya. Apewe nini sasa? Umpe nini sasa? Lazima umpe maua yake. Kazi kubwa anafanya mama Kizimkazi.
Bwana, nikushukuru sana mzee.
Asante sana.